Okay, to the next level. Mwijaku influencer namba moja mwenye ushawishi hapa Tanzania na East Africa, kupitia ule ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika ujumbe mfupi kuhusiana na Mwambino ama ukipenda mwite Nasib Diamond, Simba la Masimba Dangote. Of course tunafahamu kwamba Diamond siku ya hapo jana alipata bahati ya kuwa kama profesa katika tukio la Zuchu ambalo linafahamika kama Zuchu Imbeju Masterclass kwa mwaka 2026. Diamond aliweza kutoa madini mengi sana kwa vijana ambao wako pale ambao walikuwa wakimsikiliza, na Diamond aliweza kugusia swala la kusemwa. Of course Diamond aliweza kuweka ufafanuzi mzuri. Sasa sikujua kama Diamond aliweza kutaja jina la Harmonize kama Mwijaku alichokiandika hapa. Mwijaku ukisoma ujumbe wake huu ambao anakusomea hapa, utaona kabisa kwamba labda pengine Diamond aliweza kujibu yale yote ambayo aliweza kusemwa na Harmonize kwa siku kadhaa za nyuma zilizopita. Yeye Mwijaku ameweza kuandika ya kwamba ningeshangaa mazungumzo ya Mwambino leo asipige dongo kwa Konde. Kifupi, Mwambino bila Konde ahendi, hata abebe magali maururu hapana na malolo, ila bila Konde ahendi kokote, pumbavu zake. Of course tunafahamu kwamba Mwijaku ni miongoni mwa watu mpaka sasa hivi ni ngumu kumwelewa yuko katika upande gani, kwa jinsi ambavyo ana lol na wasanii tofauti tofauti ambao wana ushindani mkubwa. Mwijaku utamuona yuko na Harmonize, lakini the same hapo hapo Mwijaku utaweza kumuona yuko na Ali Kiba, lakini pia utaweza kumuona na Nasib Abdul Diamond Platnumz. Sasa watu wengi wameshindwa kumuelewa yeye kama Mwijaku yuko upande upi. Hapa naweza kukumbuka maneno ambayo aliweza kuongea Doto Magari ya kwamba Mwijaku ulipwa na watu maarufu especially Diamond Platnumz kumsema ili tu Diamond awe midomoni mwa watu, ndio kitu ambacho hata mimi mwenyewe pia naweza kukielewa kwa sasa hivi hapa kwamba Mwijaku anatimiza kazi yake ambayo amepewa ya kwamba anahakikisha kwamba anamsema Diamond Platnumz kwenye engo yoyote, ili mradi tu mambo yasiweze kupoa huko katika mitandao ile ya kijamii. That nice. Of course ni kitu ambacho kinachochangamsha game. Huyo ni Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram kugusia swala la Diamond Platnumz kwamba Diamond haendi bila kumwongelea ama kutupa dongo upande wa pili, yani pale Konde Gang Village kwa Harmonize. Of course cha kufanya sasa hivi subscribe katika YouTube channel yetu kama Fim Online, wa kwanza kupata taarifa zote za kiburudani kutokea hapa Fim Online. Until next time.